Wise TV.
Yes, mtazamaji na mfuatiliaji wa Wise TV, karibu sana. Hizi ni taarifa za michezo kutoka nyumbani Tanzania, na kubwa ni sakata la Mzize ambalo linahusisha kuondoka kutoka klabu ya Yanga kwenda klabu tofauti tofauti ambazo zimeonyesha nia ya kumhitaji Clement Mzize. Sasa taarifa kubwa ni kupokelewa kwa ofa ambayo imetoka Tunisia kwenye klabu ya Esperance de Tunis ambayo ilituma ofa tangu tarehe 8 mwezi huu wa 8, ambapo ilikuwa inasubiri majibu tu kutoka kwenye upande wa klabu, kwa maana uongozi wa klabu kukubaliana na ofa ambayo imetolewa na timu hiyo kutoka Tunisia. Lakini upande wa uongozi wa maana uongozi wa mchezaji ambao unamsimamia tayari imebariki swala la Mzize kwenda kwenye klabu hiyo ya Esperance de Tunis ambayo inapatikana Tunisia, ambacho kwa siku hizi za karibuni imekuwa ni gumzo kwamba imeonekana uongozi wa mchezaji umekuwa ni haukubaliani na baadhi ya timu ambazo zilikuwa zimeonyesha nia ya kuhitaji huduma yake kutokana na sababu mbalimbali ambazo zikihusisha sababu ambazo kiwango cha timu na nafasi ambazo timu hizo zinashika, hasa klabu ambayo inatokea Katari ambayo ilikuwa inahitaji huduma ya mchezaji huyo ambayo inashika nafasi ya pili kutoka mwisho, kiasi kwamba uongozi wa mchezaji haukukubaliana na swala hilo. Lakini hii leo tunazungumza ofa ambayo imekubaliwa na uongozi wa Yanga, ambapo Mzize anatarajiwa kwenda kukipiga nchini Tunisia katika klabu hiyo. Sasa kwa mujibu wa mchambuzi maarufu ambaye anafahamika kama Jemedari Said, leo hii ameposti kuthibitisha taarifa hiyo ya Esperance kutuma ofa hiyo kwa klabu ya Yanga kama ambavyo unaiona hapo kwenye skrini yako, ambapo klabu hiyo imetoa dola milioni 1 za Kimarekani, ambapo hela hiyo ukiiweka katika shilingi za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 2.7, ambapo klabu hiyo ya Yanga ambayo inatarajiwa kuchukua pesa hizo kutoka Tunisia, kiasi kwamba ni ofa ambayo haijawahi kutokea ukilinganisha na timu ambazo tayari zimetia nia ya kuhitaji huduma ya Clement Mzize. Sasa kwa mujibu wa mshahara ambao anatarajiwa kupokea katika mkataba ambao unatakiwa usainiwa miaka mitatu, mshahara wa Clement Mzize kwa mwaka ndani ya mwaka mmoja itakuwa ni dola, mwaka wa kwanza ambapo atakuwa amejiunga na klabu hiyo itakuwa ni dola za Kimarekani 350,000, lakini kwa mwaka wa tatu itakuwa ni 450,000 dola za Kimarekani. Kwa hiyo unaweza kuona ni ofa ambayo inamfavor mchezaji na pia naamini kwa upande wa klabu itakuwa inamfavor. Weka kile ambacho unaamini kitajenga au kitakuwa ni supportive comment kwenye hichi ambacho tunachokijadili sasa hivi, tuandikie hapo na tutaona namna gani uhamisho huo kutoka Yanga mpaka Tunisia utakuwa na manufaa gani kama nchi na pengine kwa klabu ya Yanga. Hii ni Wise TV Plus ambayo ulikuwa ukiifuatilia na mimi ni Mrisho Wise. Usisahau kulike, kucomment na kushare ili watu wengine wapate kutambua ujumbe huu na ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kwaheri mpaka wakati mwingine.